Asalamu alaikum mpenzi wa nyota. Leo tena nina somo zuri na la kupendeza ambalo litakufurahisha wewe na familia yako na jamii yako na watu wako. Sasa kama una jambo lolote, wakati mwingine huna haja ya kuja kuniona mimi, unaweza ukafuata masomo haya na mambo haya yakakusaidia sana kuweza kukufanya wewe uishi katika maisha mazuri. Somo la leo linahusiana na masuala ya mapenzi na ndoa na mchumba wako na mume wako na rafiki yako. Sasa nataka kukufundisha namna gani au namna gani wewe ulivyoweza ukakutana na mtu wako, au ukikutana na mtu katika njia ipi inaweza ikakufanya kwamba wewe ule mtu wako akawa ni mtu wa kudumu na ukawa naye katika hali yako ya kawaida. Hili somo watu wengi hamlifahamu na huwezi kujua namna gani ulikutana nako. Wewe unayeniangalia hivi sasa, huyo mpenzi wako au mke wako au mchumba wako mmekutana wapi? Kwa mujibu wa nyota yako. Je, anakufaa katika maisha yako au hakufai? Sasa hili ni jambo ambalo nataka nikufundishe leo uweze kujua. Kama ikiwa umekutana naye katika sehemu husika kulingana na nyota yako, utajua kwamba atakufaa. Kuna matatizo mengi ambayo yanatokea ya kindoa. Watu wanakaa katika ndoa, watu wanaoana mwezi mmoja halafu watu wanaachana. Watu wanakaa muda mfupi lakini ndoa zao zinavunjika. Kwa nini mambo haya yanatokea? Haya mambo yanatokea kwa sababu wewe huyo mchumba wako au jamaa yako au mtu wako umekutana naye katika sehemu ambayo sio. Sasa hebu sikiliza haya au sikiliza hili somo uweze kujua huyo mpenzi wako ulikutana naye wapi, au kama unataka kuoa ujue mpenzi wako au mchumba wako au mumeo au mkeo ukikutana naye wapi mnaweza mkaishi katika ndoa kwa muda mrefu. Sasa kwa sababu za kinyota, basi nitakwenda kwa nyota, mpangilio wa nyota unavyokwenda. Sasa kuna wengine wanafahamu nyota zao na kuna wengine hawafahamu nyota zao. Kama ikiwa ufahamu nyota yako, basi nitakutajia na herufi yako ya jina, utajua kwamba herufi yako ya jina hii wewe huyo mtu wako umekutana naye wapi. Sasa tuanze na nyota ya kwanza, maana nyota ziko 12, kwa hiyo tutakwenda katika nyota zote 12. Tunaanza na nyota ya kwanza. Nyota ya kwanza ni nyota ya punda. Nyota ya punda, au kama ikiwa jina lako limeanzia na herufi ya A au M au Y, kina Amina, kina Muhammad, kina Yasinta, kama ikiwa ndio herufi yako imeanza na hiyo. Sasa nyota hii inahusiana na wewe mwenyewe ubinafsi na kinyota. Mshirika wako wa kweli au mpenzi wako au mke wako anatakiwa umpate, au unatakiwa wewe umpate kwa juhudi zako binafsi bila ya msaada wa mtu mwingine. Kwa hiyo toka nenda kamtafute. Kuna wengine ambao wenye nyota ya punda, wewe ukimtaka msichana au ukimtaka mwanamume, basi unawatuma watu wakakutafutie. Sasa wakikutafutia wale, inakuwa ni matatizo makubwa sana. Kwa hiyo kama ikiwa nyota yako ni nyota ya punda, basi mshirika wako wa kweli utampata kwa juhudi zako binafsi. Wewe mwenyewe unatoka, unakwenda, unahangaika, unashughulika, unafanya mpango, unafanya kila njia, unafanya kila mbinu, kama ni kutumia pesa, kama ni kutumia ujanja, kama ni kutumia uongo, fanya mambo yote. Ukimpata yule kwa njia zako wewe mwenyewe, basi huyo mtu utaishi naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi unaambiwa toka, nenda kamtafute. Nenda kamtafute mtu kwa juhudi zako binafsi. Usikubali kupitia kwa rafiki yako. Nimekwenda kwa rafiki yangu, nimemkuta yuko pale, rafiki yangu akazungumza naye ili anikubalie. Hapana, huyu anakuwa hakufai. Sasa angalia huyo mshirika wako umempata katika njia ipi. Kwa hiyo njia yako wewe mwenyewe, kama iko nyota yako nyota punda, mtafute mtu kwa wewe mwenyewe binafsi, hangaika mwenyewe, shughulika mwenyewe na utafanikiwa katika mambo yako. Hiyo ni kama iko nyota yako nyota ya punda, au jina lako limeanzia na herufi ya A au M au Y. Wale wa nyota ya ng'ombe ambayo ni nyota ya pili, hii ni nyota yenye majina yanayoanzia na herufi ya B na N na Z. Kina Beatrice, kina Nuru, kina Zawadi, kina Zulfa, kina nani. Kwa hiyo sasa wewe nyota hii inahusiana na kile ambacho unakithamini katika nafsi yako, na mshirika wako utakutana naye unapokuwa dukani. Umetoka umekwenda zako dukani, umetuma dukani labda kwenda kununua kitu, basi unafika pale unakutana na mtu ukampenda. Au kwenye manunuzi, kwa mfano umekwenda sokoni, umekwenda katika biashara, umekwenda katika sehemu kama zile, ukampata mtu pale ukampenda, basi yule atakufaa sana. Au katika taasisi za fedha, umekwenda katika Tigo Pesa, katika M-Pesa, benki, sehemu kama zile, ukampata mshirika wako, basi ujue kama mshirika huyo au mpenzi huyo utaweza kuishi naye kwa muda mrefu sana, na ndio anakufaa kabisa katika maisha yako. Au umekwenda bara, umepanda basi hapa, unakwenda zako Dodoma, unakwenda zako Mwanza, mko ndani ya basi huko bara huko, sio pwani, maanake pwani na bara kuna tofauti. Zanzibar, Dar es Salaam.
Salaam ni pwani, lakini bara Musoma, Iringa, Katavi, ukakutana na mtu kama kule, basi ukampenda yule, basi ujue kwamba huyo ndio atakuwa mshirika wako wa kweli, na ukiwa naye huyo, basi maisha yenu yatakuwa mazuri kabisa na mnaweza mkadumu kwa muda mrefu. Nyota ya tatu ni nyota ya mapacha au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya C na O, kina Clement, kina Omari, kina Celestine, kina Omi. Sasa hii nyota inahusiana na mawasiliano. Mawasiliano manake communication, na mshirika wako utakutana naye katika miaka ya awali ya shule. Kama ulikuwa uko shule ukampata msichana au ukampata mvulana ambaye kule mkaendelea na mapenzi yenu tangu mlivyokuwa shule mpaka mkafikia katika hali ya kuweza kupendana na mkaoana, basi huyo anakuwa ni mshirika wa kweli. Au labda umeacha, umesoma shule umeacha, au chuo umeacha, lakini baadaye sasa huko nyuma yake ukaja kukutana naye yule mtu wako, lakini mlikuwa naye shule na kule shule mlikuwa mkipendana, basi hujua kwamba huyo anaweza akakufaa. Au katika safari unasafiri, uko katika ndege, uko katika gari, uko katika boti, ukakutana na mtu mkapendana, ukamuona kwamba huyu anakufaa katika maisha yako, basi huyu atakuwa sawa sawa. Au mmoja wa mabinamu zako, wewe una mabinamu zako, una ndugu zako wa karibu, majirani zako, umekaa pale nyumbani hapo mtaani ulipo hapo, nyumba ya pili kuna msichana umemuona au kuna mvulana umemuona, ukampenda yule msichana, basi ukawa naye, basi huyo anakuwa ni mshirika wako wa kweli na anakufaa katika maisha yako. Nyota inayofuata ya nne ni nyota ya Kaa. Nyota ya Kaa, wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya D na P, kina Dennis, kina Patrick, kina Peter. Sasa wewe, hii nyota inahusiana na mambo ya nyumbani, mambo ya nyumbani, mama, baba, watoto, na mshirika wako utampata katika maisha yako ya nyumbani, katika maisha yako ya nyumbani, na au kwa kupitia kwa wazazi wako, hasa upande wa mama. Kwa maana kwamba maisha yako ya nyumbani, pale pale nyumbani kwako, katika mazingira ya kinyumbani nyumbani pale, basi ukimpata mshirika wako pale au ukimpata mtu pale ukampenda, mkataka kuona naye, basi huyo atakuwa mshirika wako wa kweli. Au mama yako akakutafutia mpenzi au akakutafutia mume au akakutafutia mke, basi huyo anakuwa ni mshirika wako mzuri ambaye mnaweza mkadumu katika mapenzi yenu au mnaweza mkadumu katika maisha yenu. Nyota inayofuata ni nyota ya Simba. Simba ni nyota ya tano. Majina yanayoanzia na herufi ya E au Q, Edna au Queen. Hii ni nyota inayohusiana na furaha. Watu wa Simba saa zote ni watu wa furaha, au wanapenda sana sherehe, wanapenda sana kujifurahisha. Na mshirika wako utampata katika mapumziko. Umekwenda vacation, umetoka hapo umekwenda zako Zanzibar kwenda kupumzika, umekwenda zako Bagamoyo umekwenda kupumzika, umekwenda zako labda wapi huko nje Dubai kwenda kupumzika, basi kule ukampata mtu, au sehemu za starehe, umekwenda club usiku katika mishughuliko yako, katika madisco, wengine umekwenda katika madisco, ukampata mtu pale ukampenda, basi yule anakuwa ni mshirika wako mzuri. Au kupitia masuala ya michezo, labda umekwenda mpirani kwenda kuangalia mpira wa Yanga na Simba, au wanacheza Taifa Stars au wanacheza nani, katika michezo, mambo ya michezo, au katika riadha, au katika masuala ya boxing, basi ukampata mtu pale, basi huyo atakuwa ndio mshirika wako mzuri kabisa, ambaye ukikaa naye au ukiishi naye, basi maisha yenu yatakuwa mazuri na mambo yenu yatakuwa mazuri kabisa. Nyota inayofuata ni nyota ya Mashuke ambayo ni nyota ya sita. Nyota ya sita hii ya Mashuke ni wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya F au R, kina Farida, kina Rukia, kina Rahma, kina Roy, kina Raymond, kina Raya vile vile, na mshirika wako kwa maana kwamba hii nyota ya Mashuke inahusiana na huduma. Huduma, na mshirika wako utampata katika kazi zako za kila siku, katika mambo yako unayoyapenda. Jambo unalopenda, unapenda kwenda kwa waganga, basi utakutana naye kwa mganga. Ukiwa unapenda kwenda klabu, basi utakutana naye klabu. Ukiwa unapenda kwenda mpirani, basi utakutana naye mpirani. Ukiwa unapenda katika mambo ambayo wale ndio nafsi yako, wanasema everybody is a mental case, kwamba kila mtu ana kitu ambacho anachokipenda. Mwenye kupenda magari, basi utakutana naye katika magari. Ukiwa unapenda starehe, basi utakutana naye katika starehe, au katika vyombo vya usalama. Vyombo vya usalama sio kwamba mmekamatwa, hapana. Vyombo vya usalama kwa maana kwamba labda mmekwenda pale, una tatizo lako la kipolisi au la kijeshi, au una mtu amekamatwa jela, sehemu kama zile, basi ukimkutana na mtu pale mkaja mkapendana, basi ujue kwamba huyo atakuwa mshirika wako wa kweli, na ukiwa naye huyo, basi mambo yako yatakuwa mazuri sana. Nyota ya saba ni nyota ya Mizani. Mizani ni wale majina yanayoanzia na herufi ya G au S, kina Grace, kina Saidi, kina Salma, kina Sylvia. Sasa hii ni nyota inayohusiana na ushirikiano, Na mshirika wako utampata katika harusi. Umekwenda katika harusi, umealikwa katika harusi, vikao vya harusi, sehemu ambazo zinahusiana na masuala ya harusi, sherehe za harusi, umealikwa katika kitchen party, wengine mnaita sijui kitchen mada, sijui kitu gani. Sasa pale ukampata mtu pale, ukamuona kwamba huyu mtu nimempenda au huyu mtu amenipenda, basi huyu atakuwa mshirika wako wa kweli. Au katika mahusiano yako ya kibiashara, kwa mfano labda unafanya biashara, basi katika biashara zako zile ukimpata mtu kama yule, basi huyo atakuwa ni mshirika wako wa kweli, na ukiwa naye huyo, basi maisha yenu yatakuwa marefu kabisa na mtaishi katika ndoa kwa muda mrefu kabisa. Nyota ya saba ni nyota ya nge, ya nane hiyo nyota ya nge, au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya H au T. Hii ni nyota inayohusiana na pesa, inahusiana na pesa na vitu vyote ambavyo vimejificha. Sasa utampata mshirika wako katika sehemu za pesa, sehemu ambazo kuna pesa, mna issue ya pesa, una deal za pesa, una mpango ya pesa, basi huyo ndo ukimpata mtu pale, au umeingia katika mipango ya pesa fulani fulani hivi, basi ukampata mtu pale, yule atakuwa ni mshirika wako wa kweli. Au mnakutana kwa waganga, mmekwenda kwa waganga, mmekwenda kumroga mumeo au mmekwenda kumroga mkeo, mchumba wako wa zamani, basi ukaenda kule mkakutana na mtu kule, basi ukampata kule, basi ujue kwamba huyo atakuwa ndio mshirika wako wa kweli, na ukiishi naye huyo mambo yako yatakaa vizuri. Nyota ya tisa ni nyota ya mshale. Nyota ya mshale, wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya I au U, Isa, Umi. Hii ni nyota inayohusiana na kutanuka kimwili, kiakili, kiroho, na utampata mshirika wako katika sehemu za elimu ya juu. Elimu ya juu, umekwenda labda chuo kikuu pale, au umekwenda katika sehemu kama hizo za sekondari, au kama katika vyuo, sehemu kama hizo, au katika safari ndefu. Safari ndefu, umetoka hapo unakwenda zako Dubai, unakwenda zako wapi, katika ndege kule ukampata mtu mkapendana, umetoka hapo umekwenda zako Mwanza, Bukoba, sio huko, ukamkuta mtu mkapendana kule, basi huyo atakuwa ni mshirika wako wa kweli. Au katika ndoto. Na katika ndoto kwa maana kwamba unaweza ukalala usiku ukaoteshwa. Ukaoteshwa kwa maana kwamba kamtafute fulani au huyu mtu yuko fulani, au wakati mwingine wewe mwenyewe katika ndoto zako umelala ikakujia sura ya mtu, alafu yule mtu ukakaa siku ukenda pahali ukaona, ah, huyu nilimuona katika ndoto zangu usiku, basi yule ndio mshirika wako yule. Au katika sehemu za ibada, labda makanisani mmekwenda, katika kwaya, katika makongamano ya kidini, katika sehemu kama hizo, basi mkienda kule ukampata mtu mkapendana, basi huyo atakuwa ni mshirika wako wa kweli, na ukiwa naye huyo, basi na maisha yako na mambo yako yatakuwa mazuri sana. Nyota ya 10 ni nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi au wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya J au V, kina James, kina Vivi, kina Vivian. Nyota hii inahusiana na nafsi yako, nafsi yako mwenyewe, mambo yako, mishughuliko yako, na mshirika wako utampata katika mishughuliko yako ya kikazi. Shughuliko yako ya kikazi, umekwenda kazini, umekwenda katika biashara zako, umekwenda katika mambo yako, basi utampata mshirika wako katika sehemu hizo. Kwa hiyo katika sehemu hizo ukimpata mshirika hapo, ujue kwa mambo yako hapo yatakaa vizuri kabisa. Au mzazi wako wa kiume. Unakumbuka mwanzo nilikuambia kwamba kwenye nyota ya kaa mzazi wako wa kike, lakini sasa hii inakuwa ni mzazi wako wa kiume. Kwa mfano kama iko nyota yako nyota mbuzi, baba yako akakuletea mchumba au baba yako akakuletea mwanamume, akakuletea mwanamke, basi huyu atakuwa ni mshirika wako wa kweli. Nyota inayofuata ni nyota ya ndoo. Nyota ya ndoo ni nyota ya 11. Na nyota ya 11 ni wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya K au W, kina Kasim, kina Winnie au kina Winfrida. Hii ni nyota inayohusiana na masuala ya kijamii, na utakutana na mshirika wako katika shughuli za kijamii. Shughuli za kijamii kwenye matamasha, kwenye matafrija, kwenye sherehe, kwenye pati, kupitia kwa rafiki zako. Kwa hiyo ukienda katika sehemu kama hizo ukampata mtu pale au ukampata mpenzi au jamaa yako, basi ujue kwamba huyu atakuwa ndio mshirika wako wa kweli, na anaweza ukaishi naye au unaweza ukaishi naye kwa muda mrefu na maisha yenu yakawa mazuri sana. Na nyota ya mwisho ya 12 ni nyota ya samaki. Nyota ya samaki ni wale wenye majina yanayoanzia na herufi ya L au X, Leila, kina Latifa, kina Lilian, kina Lulu. Na hii ni nyota inahusiana na masuala ya kujitenga na jamii, kwa maana ya kwamba unajitenga na jamii, unajiweka pembeni. Na utakutana na mshirika wako katika masuala ya kiroho, mambo ya kiroho, kwa maana ya kwamba katika kanisani au msikitini au sehemu za kimya zilizotulia. Kwa mfano umekwenda zako maktaba, umekwenda zako katika hospitali, Au umekwenda katika sehemu ambayo hakuna makelele makelele, mahakamani au polisi au sehemu ambazo hakuna vurugu vurugu sana, basi ukimpata mtu pale na mtu yule ukiwa naye au ukimpenda au akakupenda, basi yule atakuwa mshirika wako wa kweli. Sasa hebu angalia, hebu jiulize, wewe huyo mshirika wako umempata wapi? Huyo mke wako uliokuwa naye umempata wapi? Huyo mchumba wako uliokuwa naye umempata wapi? Umempata katika sehemu ambazo nilizokuambia? Kama ni ndio sawa, ni sehemu zilizokuambia, basi ni sawa sawa, mnaweza mkakaa muda mrefu. Lakini kama iko hujampata katika sehemu hizo, ujue kwamba ndoa yako na maisha yako yatakuwa hayadumu kwa muda mrefu, kwa sababu kinyota, mpangilio wa kinyota unavyotakiwa ni kwamba mtu unatakiwa umpate katika sehemu maalum ili muweze kuishi. Na hizi nyota ni mpangilio mzuri ambao Mwenyezi Mungu ameuweka, kwa maana kwamba ukitaka usitake, haya masuala ya kinyota lazima yatakugusa katika jambo moja au jambo lingine. Mnakaa kila siku, leo mtu kaoa, harusi kubwa kabisa, baada ya siku moja siku mbili mambo yamevurugika, kesho kutwa mambo yamekuwa namna gani? Kwa hiyo nyie ambayo tayari mko katika ndoa, hebu angalie mshirika wako umempata wapi. Sasa hiyo itakupa picture nzuri ya kuweza kujua, je, nitaishi katika ndoa hii au nitadumu katika ndoa hii. Na nyie ambao hampo katika ndoa, basi sasa fuata maelekezo haya. Haya maelekezo ukiyafata, huna haja ya kwenda kwa mganga. Fuata maelekezo haya, angalia, fikiria, huyo mshirika wangu nitampata katika sehemu gani, au nitumie njia gani niweze kumpata huyo mshirika wangu na niweze kudumu katika ndoa. Hakuna anayetaka kuoa leo alafu akaacha kesho. Kila mtu anataka kuoa aweze kukaa muda mrefu, aweze kuzaa miaka mingi, waleane mtu na mke wake na mume wake, waweze kudumu katika ndoa, wazae watoto, wazae walee wajukuu, mambo kama hayo. Lakini leo tunaoa, kesho naacha, leo naoa, kesho naacha, ni matatizo ambayo makubwa sana. Kwa hiyo nimekupa somo hili ili uweze kufahamu na uweze kujua na uweze kuweza kutafakari kuhusiana na wewe mwenyewe maisha yako yako namna gani, na mshirika wako unaweza kumpata vipi, na ukishampata katika sehemu hizo, basi ujue kwamba huyo ni mtu ambaye utakuwa naye katika muda mrefu. Kwa hiyo zingatia haya ninayokuambia na utaona faida yake.
Liza.